Kwa jina naitwa Lutengano George Mwalwiba, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Bukombe katika mkoa wa Geita. Wilaya ya Bukombe ni moja kati ya halmashauri sita zinazounda mkoa wa Geita, na kama zilivyo wilaya nyingi za nchi yetu, wilaya ya Geita ina mchanganyiko wa watu mbalimbali, ikiwepo wakulima, wafugaji, lakini na wafanyakazi pamoja na wafanyabiashara, biashara ndogo ndogo, biashara za kati na biashara kubwa kwa wastani. Lakini hili pia ni eneo maarufu la uchimbaji. Ndugu mtangazaji, mimi kwanza kabisa nianze kwa kukaribisha katika wilaya ya Bukombe. Wilaya ya Bukombe ambayo ni wilaya ya watu wakarimu, wenyewe wamezoea kuita nyumbani kwa watu wema wa Bukombe. Kwa hiyo nakushukuru kwa kuja hapa ofisini ili tuweze kuongea kwa uchache, kuzungumza habari ya mwaka mmoja chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa, kipenzi cha Watanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ni mambo mengi ambayo yameweza kufanyika katika halmashauri ya wilaya yetu ya Bukombe. Ndugu mtangazaji, utakumbuka kwamba pamoja na ukweli kwamba wakati mama anaingia madarakani labda watu wengine walikuwa wanafikiria hakukuwa na maandalizi na ilikuwa ni jambo la ghafla, kukawa kuna mtikisiko na msukosuko, lakini nafikiri Mwenyezi Mungu ameweza kutuvusha salama chini ya uongozi wa mama yetu huyu Amiri Jeshi Mkuu. Nchi imeweza kutulia, ametupanga vizuri na mambo yanakwenda kwa kasi kubwa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa jambo hilo na tunamuombea sana Mheshimiwa Rais, yeye pamoja na wasaidizi wake wote katika kusimamia shughuli za maendeleo katika nchi yetu. Kwa kawaida au baada ya uchaguzi, nchi yetu huwa inatekeleza sera ama ilani ya chama ambacho kimeshinda. Kwa hiyo sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuna mambo mengi yameongelewa katika sekta mbalimbali. Lakini nataka niseme kwamba tumeona mambo makubwa sana ambayo yamefanyika katika sekta mbalimbali kuanzia rais huyu alipoingia madarakani mpaka sasa hivi tunaona jinsi ambavyo mchaka mchaka wa maendeleo umekuwa katika maeneo yetu mbalimbali. Ndugu mtangazaji, mimi nikuhakikishie tu kwamba kwa kipindi ambacho nimekuwa mkurugenzi, moja kati ya kilio kikubwa sana ambacho kimekuwa tukikilalamikia ni uhaba wa fedha na nini, kwamba tulikuwa tunasema wakurugenzi tunaweza kufanya kazi kubwa sana endapo fedha zitakuwa zinaletwa. Lakini nataka nikwambie kwa kipindi ambacho mama amekuwepo madarakani imekuwa ni changamoto kubwa kwa wakurugenzi, kwa sababu uwepo wa fedha umekuwa uwepo wa fedha za kutosha na za uhakika, lakini mpaka kuna kipindi mnaona kama mnazidiwa na kasi vile. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa utekelezaji wa bajeti. Fedha zinazowekwa zote kwenye bajeti zinakuja kwa zaidi ya 95%. Sasa kwa hiyo utekelezaji wa miradi yote ambayo iko kwenye bajeti, lakini na hata ile ambayo haikuwa kwenye bajeti imeendelea kufanyika kwa kiwango kikubwa sana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bukombe. Unakumbuka kwamba muda sio mrefu kati ya mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12 kuna mapinduzi makubwa sana yamefanyika katika nchi yetu, ambapo tumeweza kujenga madarasa mengi sana. Katika mkoa wa Geita tumejenga zaidi ya madarasa 800 na katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bukombe tumejenga madarasa 107 kwa zile fedha ambazo za Uviko. Lakini ninachoweza kusema katika jambo hili ni kwamba katika madarasa hayo 107 tuliweza kupewa fedha takriban bilioni 2 milioni 140, na hizi fedha zimeweza kujenga madarasa hayo niliyoyataja, kwa maana kwamba madarasa 43 ya shule za msingi, lakini madarasa 64 ya shule za sekondari. Jambo hili limeleta mapinduzi makubwa sana katika sekta ya elimu kwa ujumla. Ni ukweli ulio dhahiri kabisa kwamba wakurugenzi tulikuwa tumezidiwa katika swala zima la kuweza kutekeleza, yani kuweza kuweka miundombinu tukikabiliana na ongezeko kubwa la wanafunzi kama itikio la utoaji ama sera nzuri ya serikali ya elimu bure, baada ya kuona kwamba kuna baadhi ya Watanzania wanashindwa kuingia shuleni kwa sababu ya gharama. Kwa hiyo watoto walikuwa wanakuwa, enrollment ilikuwa iko juu sana, lakini uwezo wetu wa kujenga miundombinu ulikuwa ni changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amekuja kujibu jambo hili kwa mafanikio makubwa sana. Na jambo la pekee katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bukombe ni shukuru wadau mbalimbali. Nianze kushukuru kuu kwa maana ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mwenyekiti wa kamati ya usalama, lakini na wajumbe wake wote. Kwa njia ya pekee kabisa niweze kushukuru baraza la madiwani la halmashauri hii ya Bukombe. Hapa namaanisha ikiwepo pamoja na Mheshimiwa mbunge kwa jinsi walivyo tayari na jinsi walivyo na ushirikiano mkubwa katika kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa kama jinsi ambavyo imeelekezwa katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.